Naomba kwanza niwape pole sana kwa msiba huu. Najua umewagusa na kuumia, lakini na sisi Tanga TV kwa kweli tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa muhimu sana ofisini kwetu. Binafsi nilikuwa namtegemea sana sana, hasa upande wa ufundi na programs mbalimbali. Bwana Jeff tumekuwa naye kwa muda mrefu kidogo pale TV, tumefanya naye sana kazi. Kwa kweli sisi ofisi nzima, yaani hata tunaanza safari ya kuja huku, tulikutana ofisini tuka tunasema hivi kweli tunaenda kumsindikiza Jeff ndo basi. Kwa kweli tunawapa pole, lakini na sisi wenyewe imetugusa sana. Lakini vile vile naomba pia nitumie nafasi nitoe pole kutoka kwa mkurugenzi wangu wa jiji la Tanga, pamoja na mstahiki meya wa jiji. Kabla sijaanza safari ya kuja huku niliwasiliana nao kwa simu. Nikamwambia kwamba ndo tunaelekea kwenye mazishi. Basi kwa vile kuna kikao leo kule kikubwa, akasema bwana wewe katuwakilishe, toa pole, waambie tuko pamoja nao katika kipindi hichi cha majonzi. Lakini jana pia sisi Tanga TV tulitumiwa message na mbunge wetu wa jimbo la Tanga mjini ambaye ni waziri wa afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, akitupa pole na kusema anatoa pole kwetu pamoja na familia kwa msiba huu. Hata wakati mwenzetu amelazwa pale Bombo, katibu wa mbunge alifika pale ili tuliwasiliana naye, akafika paka pale kuangalia na yeye ofisi ya mbunge wanaweza kusaidiaje, na walituambia, nafikiri walikuwa Bombo pale wanaweza kukumbuka, hata kaka yule alikuwepo nafikiri. Walisema lolote mtapata mkwamo wote tuko tayari kusaidia. Mheshimiwa alikuwa tayari kusaidia, na pia halmashauri wametusaidia walichoweza kusaidia mpaka hatima ilipofikia. Lakini kama alivyosema hapa ndugu kwamba pamoja na sisi watu wa habari, lakini pia Jeff kweli alifanya kazi na watu mbalimbali. Ndio maana hata ukiangalia leo pana makundi mbalimbali. Kwanza niseme pana waandishi wa habari mbali na Tanga TV. Tanga TV tumekuja ofisi nzima, yani tumefunga milango. Lakini kuna waandishi kutoka vyombo mbalimbali wako hapa. Karibu vyombo vyote vyenye wakilishi hapa nchini, asilimia nafikiri kubwa wote wako hapa. Lakini vile vile kama mmeona kuna wasanii mbalimbali wa filamu, wa muziki, maanake alikuwa vile vile akitengeneza sana hizi video mbalimbali, ziwe za filamu na muziki alikuwa akifanya. Kwa hiyo wote kwa umoja tumeona tuje hapa tumsindikize mwenzetu. Naomba nisongee sana.
Nakosa maneno ya kuongea, lakini tuseme yote kwa yote, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Geoffrey Mwelunguza ama Jeff. Jeff mimi nimekuwa naye kwa takribani miaka 9 tukifanya kazi pamoja, ofisi moja, yeye akiwa kama fundi wetu mitambo wa Tanga Television. Kiukweli inasikitisha, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa haya yote ambayo yametokea. Tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu, roho yake ailaze mahala pema peponi. Amina.
Mimi Jeff nimemfahamu kwa takriban miaka 3 mpaka sasa. Nakumbuka nimejoin timu ya Tanga Television ilikuwa ni mwaka 2021. Nilifika pale nikiwa sijui issue zozote kuhusu hasa upande wa technical. Nilimkuta pale akawa msaada kwangu, akafanya kunielekeza kwa juhudi na bidii zake zote mpaka ikafikia hatua mimi nikaelewa mambo yote yanayohusika na urushaji wa matangazo. Ni mtu ambaye alikuwa ananishauri vitu vingi, alikuwa ananielekeza vitu vingi, amenifundisha kazi, kanifundisha kila kitu kuhusu upande wa technical. Nashukuru kwa kipindi ambacho nimeishi naye, niliishi naye salama. Na hata hivi sasa namuombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema peponi. Amen.
Jeff ni mfanyakazi mwenzangu, nimemjua kwa kipindi kirefu sana. Nimemjua kama miaka hata 7 imepita toka nimfahamu Jeff. Ni kaka mmoja mzuri sana ambaye yuko tayari kumfundisha yule anayehitaji kufundishwa. Na amekuwa msaada sana katika kituo chetu cha Tanga Television. Mimi ni mmoja kati ya wanafunzi ambao nilikuja field nikamkuta Jeff akiwa Tanga TV. Alinipokea kama mwanafunzi wa field, alinifundisha, na moja kati ya vitu ninavyovikumbuka ambavyo Jeff aliwahi kunifundisha ni editing. Ni mmoja kati ya kaka ambaye mara ya kwanza kujifunza editing yeye ndo aliyenifundisha kuanza kuedit. Na mambo mengine mengi ambayo amenifundisha ikiwemo kwa kutengeneza picha, kupiga picha nzuri. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia ameweza kunifundisha, kutumia kamera.
Tuna kamera za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha setting ya kamera. Kwa hiyo sitasahau vitu vingi ambavyo amekuwa akinifundisha. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Tumefanya mambo ya kitaaluma mengi sana. Geoff sisi tulikuwa tunamwamini kama mpiga picha ambaye ana uweledi wa hali ya juu sana, lakini leo hii hatunaye mwenzetu. Kwa kweli kila mmoja jambo hili limemgusa sana, na nitake tu sasa kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki kwa hiki ambacho kimetugusa hapa. Kifo chake ni fundisho kwetu kwamba tulikuwa naye kwa kipindi kirefu, lakini leo hii ametuacha mwenzetu. Kwa hiyo tunaona kwamba na sisi kuna sababu ya msingi ya kuona kwamba tunatakiwa tufanye nini, kwa sababu tunaamini Jeff ameondoka leo, lakini mwingine anaweza akaondoka kesho yake.
Ndugu yetu Jeff ni miongoni mwa viongozi hasa katika tasnia hii ya uandishi wa habari. Hata na sisi wakati tunaingia ingia huku, muda mwingi sana ulikuwa ukienda ukipata ushauri kwake, yeye yuko tayari kuweza kusaidia, au umekutana kwenye kazi, anakuwa ni wa kwanza kuweza kusaidia, kuelekeza hivi na hivi. Na zaidi na zaidi alikuwa anajitahidi zaidi kuweza kumfahamu mwandishi wa habari anatokea wapi, kwenda wapi. Kwa mazingira haya na msiba huu kwetu sisi waandishi wa habari ni majonzi, na tuendelee kumwomba Mungu na kumwombea na tujiandae zaidi katika safari hii, kwa sababu sisi sote tunaelekea katika njia hii moja.
Kwa niaba ya familia, kwanza tunawapa pole wote ambao tumehudhuria, lakini pia tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa namna mlivyojitoa katika maeneo yenu mbalimbali na makundi mbalimbali ambayo yamehudhuria katika msiba huu, ambao msiba sisi tunasema ni mawaidha vile vile kwa sisi tuliobaki, kwamba safari yetu wote ni aina moja. Tunawashukuru wote ambao mmeshiriki katika hatua zote za mwanzo. Njia yetu ilikuwa na changamoto, lakini watu hawakujali njia, wamejali mahusiano, udugu na vile ambavyo tumependelewa na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi hatuna cha kuwalipa ndugu zetu, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayewalipa. Tunashukuru maeneo mbalimbali, majirani zake ambapo alikuwa anaishi marehemu sasa, lakini wafanyakazi wenzake wa Tanga Television kwa mahusiano na hatua zote ambazo walikuwa wanazifanya wakati ndugu yetu anaugua, kuanzia Bombo hospitali, baadaye jitihada za kumtoa Bombo na kumpeleka Muhimbili hospitali. Walifanya jitihada kubwa za kusaidia ndugu yetu afike Muhimbili na apate tiba inayostahili, lakini kwa bahati mbaya au kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hali ndio imetokea hivyo. Lakini ndugu zetu mmejitahidi sana na tunashukuru sana sana kwa moyo wenu mliokuwa nao. Tunaomba muendelee na moyo huo huo kwa wengine waliokuwepo na wengine pia mkiendelea kutoa misaada yenu.
Kwa majina mimi ni Daktari Wallace Karata, niko Bongo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga, na nilifanya kazi na Geoffrey kwa karibu sana katika kutoa elimu kuhusiana na tatizo la dawa za kulevya katika jamii. Kwa hiyo kulikuwa na kampeni ambayo iliendelea kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Kwa kipindi cha mwaka mzima tulikuwa na kampeni hiyo, akiwa yeye ndio mpiga picha wetu katika matukio yote. Kwa hiyo tukio hili kwa kweli limetusikitisha, limetugusa na tumekuja kuwapeni pole, na pia wadau wenzetu ambao wanamfahamu tumeshirikiana nao, na nilete salamu kutoka kwa shirika ambalo lilikuwa linaendesha kampeni hizo za kupambana na dawa za kulevya ambalo ni Casa Familia Rosetta ambao wako pale Raskazoni Tanga, lakini kiongozi wao mkuu ambaye yuko nchini Italy pia na yeye ametuma salamu kwamba tuweze kuwasilisha pole yake, na sisi tumeungana naye pamoja na wadau wote ambao ni walimu, madaktari na wataalamu mbalimbali ambao tulifanya naye kazi hiyo kwa karibu sana. Tuko pamoja na tutawasilisha rambirambi yetu kwa familia.
Mi naitwa Omari Senoga, ni mkazi wa Kisosora na kwa Minchi. Ni mpiga picha wa video na picha za kawaida. Jeff ni rafiki yangu na ni ndugu yangu. Tumefahamiana miaka mingi kabla hata hajamaliza shule. Tulikuwa tuna maskani yetu pale Nyumba za bandari fleti na Mr. Robert nimemfahamu mimi nikiwa ni mkubwa au ni wadogo, lakini tulikuwa marafiki. Baadaye akaingia mambo ya serikalini ujenzi huko TANROADS, baadaye tukarudi naye tukawa kwenye mambo ya kamera. Kwa nilikuwa na shuti naye kwenye maharusi, ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo hata huku ni mara ngapi kuja kwenye mazishi huku ya baba yake, mama yake. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana. Na hata alipokuwa Bombo tulikuwa karibu na ndugu zetu wote, wanahabari wote. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu Jeff. Ukiwa na shughuli tunawasiliana, yeye akipata na mimi namuita, na yeye akipata ananiita. Kwa hiyo kwa Jeff ni mtu wa watu. Kwa upande wa habari pia tunasikitika sana kwa sababu tumepoteza jembe pia. Kwa hiyo inasikitisha sana kwa kweli. Lakini ni kazi ya Mungu, hatuwezi kusema mengi kwa sababu Mungu ndiye anopanga. Siku ikishafika basi. Lakini tunasema kweli tumesikitika watu wa Kisosora, Tanga nzima. Nadhani hata TK wenyewe pia mmepata hiyo habari na mmehuzunika, Tanga Television wote, kwa sababu yuko muda mrefu nadhani ni Tanga Television. Na ni mtu wa karibu, ndo anafanya mambo yote pale. Na mimi nishafika pale, nilikuwa sijawahi kuingia Tanga Television, lakini yeye ndo alini njoo uone tunavyofanya kazi ndugu yangu, nikaenda. Na vijana sasa hivi nawaona nyinyi pia ni tunashukuru kwa kweli, lakini tunasikitika sana kwa hili na inabidi tutoe pole kwa familia na sisi wenyewe kwa ujumla.
Majina naitwa maarufu Bavuma Junior ama Valisto Bavuma, lakini maarufu mjini ni Bavuma Junior. Ndugu Jeff kwanza binafsi ni ndugu, ni rafiki, ni jirani yangu, tumefahamiana kitambo kidogo, hususan kuna mambo ya kijamii katika utendaji wake wa kazi, lakini nje hapo pia alikuwa ni mpiganaji katika masuala ya kisiasa. Binafsi kama mimi nasema nimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Nimepoteza ndugu, jamaa, rafiki yangu kipenzi, jirani yangu. Kwa hiyo tunaweza kusema tumepoteza wote. Tunachoweza kusema ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, basi amweke mahali panapostahili. Lakini kusema kweli, kama rafiki, kama ndugu, nimeumia kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana unaona tumefunga safari kutoka Tanga mjini Kisosora mpaka kufika hapa maili 10 ndani ndani huku kwa ajili ya kuja kufanikisha lengo moja tu, ni kumstiri mwenzetu na kumweka katika nyumba yake ya milele.